Sisi tunafungisha ndoa. Ni utukufu kwa Bwana.
Amina.
Yaani huu ni wakati pekee. Alafu serikali inavyotuhimiza kuvaa barakoa au masks linasaidia sana jambo hili katika upande wa kiroho.
Amina. Amina.
Ukiwa umefunika ile barakoa yako unaenda njiani, ni rahisi kwenda unaomba kisirisiri. Sasa usipoweka barakoa ukaenda unaomba, watakuona wewe ni kichaa. Lakini ukiwa umeweka barakoa unaenda unaomba, hakuna atakaye kuona kwamba unaongea peke yako. Wewe utakuwa na maombi ya kisirisiri kabisa. Kila mmoja, wewe utakapoambiwa weka barakoa usikasirike. Wamekwambia wewe ndio unaomba. Na sasa hivi ombezi kuhusu kunitoesha corona jamani. Sasa utaiombea, yani maombi bila ukoma ni kuweka barakoa ukaenda naomba hata njiani tu. Yaani wewe unafanya kazi na wafanyakazi wenzako wameweka barakoa, huko unaomba tu. Kuna atakayejua unaomba? Si umeweka barakoa bwana? Na usipoweka barakoa si unarudishwa nyumbani? Weka barakoa, ongea na Mungu wakati unafanya kazi. Alafu kunawa wanaturudisha kwenye neno katika Wakorintho wa pili sura ya 7. Kwa hiyo tutakuwa watakatifu kwa usafi wa mwili na roho. Si neno la Mungu? Nawa tena wewe oga tu. Ni kunawa, oga, nawa, oga, nawa, oga, basi. Ni usafi wa mwili na roho. Na huko unajisafisha ndani ya roho. Kwa hiyo ni staili ya namna yake hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimlete mke wangu aombe kwa ajili ya neno la Mungu tuweze kuendelea.
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, uketie milele, tunayo sababu kubwa ya kukushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu. Tazama, umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi na wakati huu sasa tunakwenda mbele zako ili tupate kula na kunywa. Roho wako Mtakatifu uliyemweka tayari mtumishi wako na umempa ujumbe huu ukiwa na makusudi kwamba tutapona. Naomba ushuke na kumnenesha wewe mwenyewe. Kila mmoja aliyekusanyika mahali hapa asiondoke bure. Neno lako likapate kuingia na kuzaa matunda. Hekima yako ikimuongoza mtumishi wako, hekima yako ikimpa ujasiri wa kutamka. Roho Mtakatifu, tunakutegemea katika ibada hii. Tupe masikio ya kiroho tukapate kuyasikia mausia yako na kuyashikilia, kisha tukayatilie maanani na kuyatendea kazi. Bariki kila mmoja aliyepo mahali hapa, amani yako itawale. Katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende. Joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakia mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja wapendwa katika Bwana. Tunaendelea katika kipengele hiki. Tumeendelea kujifunza imani ya kumwamini Yesu Kristo ni tofauti na imani ya kawaida ambayo watu wamezoea kujifunza hapa duniani. Hapa duniani watu wamezoea kujifunza kwamba kama neno la Mungu linavyosema, imani ni kuamini au ni bayana ya mambo ambayo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukiweka neno hili katika fahamu za mwanadamu, katika akili ya kawaida, Watu wengi hapa duniani anajenga imani yake katika neno hilo, analeta picha kwamba atapata nyumba, atapata cheo fulani, atapata mke fulani. Anajenga katika utupu usio na chochote. Kwa hiyo baadaye anapata kitu hicho. Kuna wengine wanajenga imani hiyo kwa kuamini mitishamba, kwa kuamini mizimu, kwa kuamini kitu fulani. Hiyo nayo ni imani, lakini ni imani potofu. Lakini kuna waliojenga imani katika akili, katika ufahamu. Kwa hiyo tunafahamu kisayansi, mtu anaweza akajenga imani kwa kuleta taswira ya picha fulani kwa kutumia akili za roho, akili za mwili na akili za nafsi, zikaunganika pamoja kwa kutumia ubongo, akaleta picha fulani. Kwa hiyo akajenga imani kwamba atapata kitu fulani, na kwa sababu ni utaratibu wa Mungu, na kwa sababu ni imani inajengwa katika utupu, na mwishowe akafanikiwa kupata kitu hicho. Lakini hiyo sio imani ya kumwamini Yesu, kwa sababu watu wengi walio na imani wakati mwingine wanafika hatua wanakuwa na kiburi. Sawa, ameamini akapokea kitu. Kwa hiyo kiburi kitampeleka, atazidi kuwa mzinzi, atazidi kuwa mlevi, atakuwa mvuta sigara, atakuwa mwongo, atakuwa mvuta tumbaku, atapigana, atakuwa mbabe, kwa sababu ameamini na amepokea. Na hiyo sio sababu ya kumfanya mtu kwenda mbinguni. Lakini sisi tunaomwamini Yesu Kristo, imani yetu haitupi matumaini ya kupokea vitu tu, kwamba hapo ndio imani tukafurahi tu. Imani yetu haijajengwa juu ya kupata vitu. Imani yetu ya kumwamini Yesu Kristo imejengwa kwa tumaini la uzima wa milele, na hilo ndiyo tumaini letu wanaomwamini Yesu Kristo. Sasa wale walio na imani ya kupata vitu fulani kwa kumtegemea shetani, amewapa kanuni, amewapa sheria, amewapa utaratibu. Hata kama angelikuwa anaamini ng'ombe akawa Mungu wake, ana sheria zake. Kuna watu ambao wanaamini Mungu wao ni ng'ombe, kwa hiyo hawanywi maziwa kwa sababu ng'ombe ni Mungu wao. Wana kanuni zao. Sasa wale tulio na imani ya kumwamini Yesu Kristo, kuna kanuni moja ili tuweze kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona kwamba huko mbinguni kulitokea vita. Mikaeli alikuwa na kikosi chake, lakini Lucifer kikosi chake kilimpinga Mungu. Unaweza ukaona maajabu kwamba ni jinsi gani vita vinaweza kwenda mbinguni. Kwa hiyo kitu tutakachojifunza, kwa nini watu ambao wana imani ya kumwamini Yesu Kristo, kwa nini tunalazimika kuwa wanyenyekevu? Kwa nini tunalazimika kutafuta unyenyekevu, kutafuta utiifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu kila mmoja hapa duniani anafahamu kwamba ulimwengu na mwisho, anafahamu kwamba yupo mpinga Kristo anajiandaa mpaka sasa. Kwa hiyo mbinu zozote zile, maandalizi yake yote, mpinga Kristo silaha yake kuu ni kupinga, ni uasi. Na silaha kuu ya Yesu Kristo aliyoitumia kuweza kushinda mpaka akawa Mungu zaidi ya malaika wote ni unyenyekevu. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kinachopiganiwa, ndicho kitu kinachowaniwa tu. Kwa hiyo mpinga Kristo mpaka sasa anatafuta nani atakayekuwa kinyume na Kristo, na Yesu Kristo anatafuta nani atakayemtii. Haya ndiyo mambo yanayotafutwa. Kwa hiyo Lucifer akapata kundi, wale malaika waliokuwa upande wa shetani wakaja kinyume na Mungu, wasema huyu hawezi kuwa Mungu. Shetani anasema atainua kiti mpaka juu zaidi. Tangu hapo shetani akashushwa mpaka kuzimu. Sasa shetani wake mpaka leo Biblia inasema nyakati kama hizi za mwisho, kuanzia familia leo, ukienda katika makusanyiko ya watu, ukienda katika utawala wowote, utakuta kuna upinzani, kuna kupinga utawala uliopo. Popote pale duniani palipo na watu wawili, kuna upinzani, nani mkubwa, nani amiliki. Hiyo ndiyo silaha inayotumika kwa shetani. Hakuna kitu kingine, mambo yote yamejengwa hapo. Lakini tuone wale walioshinda kuanzia mbinguni, ili tutumie mbinu zao na sisi tuzidi kushinda hapa duniani, ndipo tuweze kupata uzima milele. Alafu tutaendelea kuona kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka leo, kinaleta sura mpaka tunayoiona leo. Kama kusingelikuwepo uasi kule mbinguni, shetani asingelishushwa kuzimu, angeliendelea kuwa na sifa ya kuitwa Lucifer. Na leo hii hapa duniani mambo yote yanayoleta shida, vurugu zote, nani awe mkubwa? Kila taifa linapambana kwamba lionekane kwamba lenyewe ndilo kubwa. Kwa hiyo kinachopiganiwa hapa ni ukubwa, ni umilikaji tu. Tunaweza kuingia vitani katika hali mbalimbali, kila kitu kinachotokea ni hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mstari mkuu. Ukianzia katika Biblia ya Kiebrania ukaenda katika encyclopedia zake zinazotafsiri mstari huu, hii ni pointi kubwa ya malaika walioweza kuitumia ili watakatifu wote tutumie silaha hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliweza kumshinda shetani na kikosi chake na majeshi yake kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Huu ni mstari tunaoweza kuzungumza hata mwezi mzima, kwa sababu ni mzito mno, kuna mambo mengi ndani yake, lakini nitausema kwa kifupi, niendelee na mstari mwingine kulingana na ujumbe wetu tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wanapoitaja damu ya Yesu Kristo, inapotajwa damu ya Yesu Kristo, unataja ukombozi wote unaohusika na damu ya Yesu Kristo. Huwezi ukataja damu ya Yesu Kristo, italeta historia yako kwamba tangu ulipoungama damu ya Yesu ikakusafisha, unasimama mweupe, huna dhambi mbele za shetani na mbele za Mungu, kwamba na kushinda shetani kwa damu ya Yesu iliyonikomboa, na sasa ni mweupe kwa damu ya Yesu. Mwendo utamulikwa mpaka moyoni mwako, itaonekana kwamba damu ya Yesu inatenda kazi kweli au hapana. Unaweza ukasema damu ya Yesu haitendi kazi, itategemea ilivyokusafisha na unavyozidi kujisafisha. Ndio maana Yesu anasema kwamba mwenye kutakasa azidi kujitakasa. Wakamshinda shetani kwa neno la Mungu. Kwa hiyo walikuwa na kanuni ya kuangalia neno la Mungu linasemaje, kwamba utulinganishe na neno la Mungu uone kasoro tulionayo sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Wakajikuta wako safi, walilitii neno la Mungu kama lilivyo. Haleluya. Wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la ushuhuda, maisha yao walivyoishi, ushuhuda maana yake walivyowashuhudia watu kwa kuhubiri, walioshuhudiwa maisha yao, mwenendo wao ulivyokuwa, jinsi walivyokuwa wanaishi maisha ya mateso bila kudai ukombozi maadamu wako ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo wakaangalia ule ushuhuda, jinsi wanavyotangaza wokovu, jinsi wanavyoishi wao wenyewe, maisha yao jinsi yalivyo. Shetani akajikuta hana Chochote cha kuwashtaki, kwa sababu ni mshtaki ametuma duniani. Walijikuta hawana chochote shetani atakachowashtaki.
Amina. Amina.
Sisi walioko duniani imetupasa kuihubiri Injili.
Amina.
Kama hatutaifanya mikutano ya Injili, na leo hii tuna maombi ili Mungu afungue milango ili neno la Mungu lihubiriwe na kutangazwa kokote duniani kuliko kuitangaza korona. Hapo lazima watu wa Mungu waugue waseme hatujatangaza neno la Mungu. Na mahali popote ulipo lazima uwahubiri watu, waambie watu kuokoka.
Amen.
Na mahali ulipo watu lazima waangalie mwenendo wako, maisha yako, je, yanaleta wokovu?
Ndio. Amina.
Sasa tukirudi kanisani lazima tuwe na neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hizo ndizo point kuu katika mstari huu. Tujilinganishe sisi sasa tunaohitaji kumshinda shetani. Ni jinsi gani ushuhuda wetu ukoje? Mbona mahali pengine inaonekana watu waliookoka ndio ambao sio waaminifu, ndio ambao hawalipi madeni, ndio watu ambao ni wadanganyifu njia zao. Neno la Mungu tulilitiije? Neno la Mungu linaposema tusikose kukusanyika, tumelitii? Neno la Mungu linaposema tusimuibie Mungu zaka, tumelitii? Neno la Mungu linaposema kwamba tunyenyekee, tumelitii? Kwa hiyo kumshinda shetani atakuleta katika neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema mimi sitawahukumu, mtahukumiwa na neno la Mungu linasemaje.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Twende polepole sasa. Tangu hapo shetani anaudanganya ulimwengu. Alikimbia moja kwa moja mpaka kwa mwanamke, akamshawishi. Bado anatumia uongo mpaka leo. Lakini jambo tunalohitaji kulishinda leo hii, haleluya,
Amen.
neno la Mungu linasemaje katika waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4? Hebu nisomee mstari huu.
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 4. Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni nini wapendwa?
Uasi.
Kama unafanya uasi mahali popote, na uasi haufanyiki mpaka uwepo watu wawili. Na shetani silaha anayetumia ila wapate watu wengi ni uasi tu. Kwa hiyo ukienda kila taifa utakuta wapinzani wapo. Hata Rais Dr. John Magufuli angelifanya mazuri namna gani, lazima wapinzani watakuwepo, ili kuonyesha uasi upo.
Ndio.
Hata ukienda kwenye kiwanda cha Kagera Sugar zitatolewa ovaroli na sukari na marupurupu na ufateni, lakini wapinzani hawatakosa. Shetani anatafuta watu wake kwa njia ya kutumia silaha ya uasi. Na Yesu anatafuta watu wake popote ambao wataonekana ni kama kinyani, kama wajinga, kama wapumbavu. Anatafuta kondoo, watu wanyenyekevu ndiye anawataka. Huwezi ukaenda mahali popote duniani leo palipo na watu wawili. Ndio maana Biblia inasema mke amtii mume wake, watoto watii wazazi wao, wanafunzi vile vile, kila maeneo. Lakini angalia kizazi cha leo, shetani anapojiandaa kupata watu wake atawapata kwa namna gani? Neno la Mungu linatuambia kwamba huwezi ukafanya uzinzi, huwezi ukafanya ulevi wala chochote. Dhambi inatokana na uasi. Kwa hiyo tendo lolote linalopinga mamlaka yaliyopo ndiyo dhambi. Mara nyingi utaona watamtenga mtu eti kwa sababu wamemwona ni mzinzi, lakini muasi hutasikia wamemtenga. Lakini tukianza kutoa hesabu katika kanisa, tukihesabu wazinzi alafu tukahesabu waasi, idadi itakayo kubwa ni ipi?
Uasi.
Na shetani ndivyo anavyotafuta watu. Leo hii anajivuna sana, kwa sababu akienda kila familia, akienda kila taifa, shetani ana watu wengi ambao wanapinga mamlaka yaliyopo ambayo Mungu aliyoweka. Twende Timotheo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2 unasemaje?
Timotheo wa pili sura ya 3 ule mstari wa 2, Biblia inasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Hizo ni nyakati za nini? Kutakuwa na watu ambao wanafanyaje? Wanajipenda. Leo hii mtu anaweza akajiuliza, nikiingia kwenye idara ya wanaume au idara ya wanawake nitapata faida gani? Sana sana atafuta kutegemeza mchungaji, kujenga kanisa, kutegemeza. Sasa anasema na faida gani? Leo hii anasema ninakwenda kwenye ibada nitapata faida gani? Ni rahisi mtu akaenda kwenye mpira tu, mpira wa kimataifa leo unachezwa, ni rahisi mtu akaganda pale kuliko kwenda kwenye ibada, anasema na faida gani? Ni rahisi mtu akafanya vitu vyote, lakini usimwambie mwalimu. Kila mtu anatafuta apate faida yake, amzidi mtu mwingine. Ndio maana Petro anauliza kwamba tumeacha hivi vyote tutapata nini? Petro aliuliza swali, hakuuliza.
Niuliza.
Kinachotafutwa ni faida.
Ndio.
Kwa hiyo watu lazima wajipende wenyewe. Ndio maana mtu anatamani harusi ifanyike leo avae sare, harusi iwe nyingine avae sare, nyingine avae. Unaweza ukajumuisha sare za wiki moja zikaleta jawabu la 200,000. Anasema leta mchango wa kujenga kanisa, anasema hata shilingi 5,000 sina, na anaweza akasema michango imekuwa nyingi. Umewahi kusikia watu wanalalamika juu ya sare?
Hapana.
Umewahi kusikia watu wanalalamika juu ya kuchangiana wao kwa wao? Labda aliyewaibia akatoroka. Hakuna mahali ambapo watu walilalamika, ni pale mwanamke mkahaba alipoleta mafuta yake ya nardo safi, watu walilalamika sema haya mafuta yangeliuzwa wakapewa maskini. Waliyakodolea macho yale mafuta. Lakini ni jinsi gani wale wanaomwamini Yesu Kristo, silaha gani tatumia kumshinda shetani? Silaha gani tatumia kwenda mbinguni? Ni kitu gani ambacho shetani anatafuta? Kitu gani shetani anatafuta kuteka watu? Ana nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watapenda fedha, hawatakuwa tayari kutoa fedha zao kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kutoa fedha zao kwa ajili ya malimbuko na fungu la kumi. Leo waasi wa fungu la kumi ukihesabu ndio wengi kuliko wazinzi. Waasi wa fungu la kumi ndio wengi kuliko wachawi. Waasi wa fungu la kumi ni wengi kuliko wanaonena kwa lugha. Waasi ndio wengi. Na shetani leo anajivuna kwa sababu kila taifa lina wapinzani, kila ndoa ina wapinzani, kila familia ina wapinzani, kila taifa, kila kampuni lazima wapinzani wapo. Wapinzani maana yake ni waasi.
Ndio.
Ni waasi. Na dhambi zote zimejengwa katika uasi. Kwani shetani mbinguni alitangaza kwamba amefanya uzinzi, alibaka?
Hapana.
Shetani hakubaka, ni pale alipomwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lilisemaje mapema katika Kumbukumbu la Torati sura 27? Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 16 unasemaje?
Biblia inasema ule mstari wa 16 kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 27, na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi leo hii ukisema kwamba wanaodharau wazazi wao leo, wengine wanawaita mapepo wazazi wao. Leo watoto, kama Biblia inavyotuita, wote hapa ni watoto. Unasema wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli sisi si watoto?
Ndio.
Wakina Petro aliuliza nani atakayekuwa mkubwa? Lakini Yesu alitoa kitoto kidogo, hata mkiupokea ufalme wa mbinguni kama mtoto huyu mtaenda wapi? Watoto mlioko hapa wapendwa katika Bwana, ninyi watoto wa shule na watoto walio nyumbani na watoto wote, kila mmoja aliye na mzazi anayesema nina baba na mama, huu uasi mtaupeleka wapi? Shetani anatafuta watu wanaoasi.
La Kale, mtu amdharauye baba yake au mama yake, Biblia inasema alaaniwe. Katika Kumbukumbu la Torati inasema mtu ambaye hamsikilizi kuhani, huyo mtu afanyweje? Auawe na apigwe kwa mawe. Sivyo Biblia inasema? Asiyetii mchungaji wake alipigwa kwa mawe. Mzaa mtoto ambaye alimwasi baba yake au mama yake, Biblia inasema alaaniwe. Na katika Waefeso Biblia inasema kwamba watiini wazazi wenu katika Bwana. Hii ndio amri. Lakini leo tukienda kwa upande wa kiroho na kimwili, leo kila mmoja anataka awe askofu, leo kila mmoja anataka awe mchungaji, leo kila mmoja amekuwa kiongozi. Leo hii hatuoni viongozi wa mitaa, hatuoni viongozi wa idara, hatuoni viongozi wazee wa zama wamezungumza kwamba jambo limetendwa. Ni kwa sababu shetani ana watu wengi makanisani, ana watu wengi misikitini, ana watu wengi kwenye kampuni, ana watu wengi kila siasa. Kwa nini tunampa shetani nafasi awe na watu wengi? Shetani ametumia mbinu kwamba mahali popote watoto wasipigwe kiboko. Ungelipigwa hata usingelipigwa, maana umekwisha kuwa na ufahamu, umekwisha kuwa na ufahamu wa kuelewa huyu ni baba, huyu ni mama. Usipotii wazazi wako unahukumiwa na neno la Mungu. Hata mzazi angelikubembeleza, angelikutemea mate, angelikubembeleza, neno la Mungu limeisha kulaani. Yesu akirudi leo anahitaji wanyenyekevu, wala si juu ya wazazi wao, wala si juu ya wachungaji wao. Wanaoasi hawataurithi ufalme wa Mungu. Tulio na imani ya kumwamini Yesu Kristo, hata tungeihamisha milima. Paulo ndio maana anasema kwamba unaweza ukaombea mgonjwa akapona, unaweza ukakemea pepo, unaweza ukahamisha milima, lakini kama huna upendo wa Mungu ambao unakurudisha katika unyenyekevu, huwezi ukaurithi ufalme wa Mungu.
Ndio.
Unaweza ukahamisha mlima, lakini kitu kikubwa ni unyenyekevu.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukajenga kanisa peke yako, lakini kinachohitajika ni unyenyekevu. Mungu hawezi kuishi na mtu ambaye sio mnyenyekevu, na shetani hawezi kuishi na mtu ambaye si mnyenyekevu. Atakapokumaliza tu ndipo utakapoona kazi ya shetani ilivyo. Leo tunaweza kusema tuko wengi. Tuko wengi wapi? Waasi na wasioasi, walio wengi ni wapi?
Wazi.
Ni kwa sababu kanisani hakuna kusema kuna Chadema, kuna CCM. Lakini ukiangalia wanaopinga utaratibu wa Mungu katika kanisa hili, tukianza kupiga kura watatuangusha chini, wapinzani ndio wengi. Kwa hiyo ina maana shetani ana watu wengi katika kanisa. Katika Wagalatia ametuambiaje? Ili uone kama tungetaka kujipigia kura wenyewe, tunyoshe mikono hapa hapa uje uone walio wengi ni wapi. Twende katika Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9.
Biblia inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri nyinyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hii mliyopokea, na alaaniwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio neno la Mungu. Mtume Paulo amejenga imani katika misingi ya mitume na manabii. Unakumbuka Anania na Safira jinsi walivyokufa ndani ya kanisa?
Ndio.
Walikuwa wamebaka? Walikuwa wameroga? Ni kwa sababu gani? Yes. Utaratibu uliokuwa umewekwa wakati huo, tena ambao haukuwekwa na Yesu, haukuwekwa na Mungu. Ni mitume walijiwekea kwamba kila atakayeokoka alete vitu vyake miguuni pa mitume. Hawakuambiwa na Mungu wala malaika. Lakini kwa kuasi utaratibu huo.